Leo tena ikiwa ni tarehe 30 ya Januari ya mwaka 2016, niendelee kukualika kuendelea kuwa msikilizaji wetu katika masomo haya ya makesha ya asubuhi kwa vijana wetu. Na leo ni somo la 30 lenye kichwa kisemacho Mapigo ya Misri. Kimejengwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 mpaka sura ya 11, Kutoka sura ile ya 9 fungu la 14 mpaka 17 likiwa ndio fungu lake kuu. Kabla ya kuendelea basi tuombe. Yesu mpendwa, tunakushukuru sana wewe ambaye umedumu kuwa mwema katika maisha yetu. Tunaomba utusaidie tusiwe na kiburi kama Farao. Tuumbie moyo safi na laini ili tuisikie sauti yako na tuweze kuitii kwa ajili ya maisha yetu ya uzima ule wa milele. Asante, maana utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa masomo haya, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Musa akaenda kwa Farao tena na kumwambia Bwana aseme, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Musa akamwambia Farao kuwa kama akikataa basi vyura wataletwa. Farao alikataa, na Musa kwa amri ya Bwana alinyosha mkono juu ya mito na vijito na maziwa, na vyura wakatokea wengi, wakaingia ndani ya nyumba na vyumba vya kulala, vitandani na kwenye vyombo vya kulia. Vyura wakaifunika nchi, na waganga wakaweza kuigiza kule kuleta vyura juu ya nchi. Farao alichoka na vyura kila mahali, na akamwomba Mungu na Musa amwambie Bwana awaondoe. Musa akamuuliza anataka jambo hili lifanyike lini? Farao alijibu kuwa iwe kesho yake. Musa alimlilia Bwana, naye Bwana akafanya vile Musa alivyomwahidi Farao kwa imani. Vyura walikufa viwanjani na mashambani, na watu waliwakusanya, na kwa sababu ya kuoza nchi ilitoa uvundo. Farao alipoona unafuu akaufanya moyo wake kuwa mzito, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Musa akanyosha tena fimbo yake akayapiga mavumbi ya nchi yakawa chawa. Kila mtu na wanyama wakawa na chawa wengi, hata Farao na watumishi wake. Waganga walijaribu kuigiza kuleta chawa wasiweze. Wakamweleza Farao kwamba jambo hili ni chanda cha Mungu. Moyo wa Farao ukawa mgumu asiweze kuwasikiliza. Binadamu wengi tukiwa tuna tatizo au matatizo makubwa, tupo tayari kusikia sauti ya Mungu. Ila Mungu akitusaidia tunajisahau. Hili litufanye macho yetu yafunguke. Asubuhi walimfuata Farao aliyekuwa majini kwenye mto Naili awape ruhusa Waisraeli waondoke, lakini alikataa, na pigo la mainzi likaletwa. Pigo hili lilikuwa kwa Wamisri tu. Pigo la 4 mpaka la 10 yalikuwa kwa Wamisri pekee. Mapigo haya yatarudiwa tena katika mwisho wa wakati, ila yatakuwa 7 tu na sio 10 kama ilivyoorodheshwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16. Basi nzi walikuwa wengi mno. Farao akawaambia wana wa Israeli waende wakamtolee kafara Mungu wao, lakini wasiende mbali. Musa alisema wanataka kumchinjia Mungu dhabihu, na hii ni machukizo kwa Wamisri, hivyo lazima wafanye safari ya siku 3 jangwani. Musa alitoa mainzi hawa, bali Farao alifanya moyo wake mgumu kuwapa ruhusa Waisraeli waende. Baada ya Farao kupata adhabu zote hizi, hakuacha uovu na kutosikia sauti ya Mungu. Basi mifugo yake kama farasi, punda, ngamia, ng'ombe na kondoo walipata tauni ya majipu ya kufura na kutumbuka baada ya Musa kurusha majivu kuelekea mbinguni mbele ya Farao. Bali wanyama wa Waisraeli Bwana aliwatenga na hivyo hawakufa. Hata waganga walishindwa kuja tena kwa Farao kwa kushikwa na majipu. Baada ya hapo likaja pigo la mvua ya mawe nzito sana, na Farao aliambiwa ajitayarishe kwa kuweka wanyama wake salama. Tufani nzito na ngurumo ilikuja na kuvunja miti, mazao ya mashambani na vitu vyote. Farao akamwambia Musa kuwa yeye na watu wake ni waovu na wamekosa, na Bwana ni mwenye haki. Basi Bwana alipokomesha tufani, Farao aliendelea kuwa na moyo mzito, na hata Bwana akauliza, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Basi pigo la 8 la nzige likaletwa, nao wakafunika uso wa nchi. Nzige wakala kila kitu mashambani kilichosalia wakati wa mvua ya mawe. Jambo la ajabu ni kuwa hata baada ya mapigo haya bado Farao alifanya kiburi, wala asibadilike na kusikia sauti ya Mungu. Hata leo ukaidi unatokea kwa binadamu pia. Basi Farao aliwaambia waende watu wazima tu kutoa kafara, bali waache watoto na wake zao. Jambo hili halipaswi kufanya. Baba ndiye msimamizi na kuhani wa nyumba yake. Akienda kwenye ibada anapaswa kumchukua mkewe na watoto wake. Farao alisihi Mungu amsamehe na amwondolee kifo hiki tu. Musa alitoka na kumwomba Mungu na Bwana akageuza upepo na kuwaondoa wale nzige. Basi Farao akawa na moyo mgumu na pigo zito la tisa likaja kwa siku 3 kwa Wamisri. Kuwa na moyo mgumu ni jambo la kumletea mtu matatizo makubwa. Giza lilikuwa nene sana hata hawakuweza kuonana. Farao akawaambia waende kumtumikia Bwana, lakini bila mifugo yao. Musa akasema walihitaji mifugo ili kutoa kafara kwa Bwana. Farao alikasirika na kumfukuza Musa akisema, nenda zako usinione uso tena. Musa akasema, sawa, umenena vema, sitakuangalia uso wako tena. Ikawa mwisho wa kwenda kwa Farao. Musa alihuzunika na kukasirika kwa vile alijua ugumu wa moyo wa Farao utaleta maafa ya mamilioni ya watu. Farao japo wa Misri walimchukulia kama Mungu, hakuwa Mungu wala hakuwa na uwezo. Bwana akaleta pigo la mwisho la 10 la kufa kwa mzaliwa wa kwanza wa binadamu na hata wanyama. Akawaambia kwamba mwana wa kwanza wa Farao atakapokufa atawapa ninyi ruhusa mtoke kabisa katika Misri. Musa akapewa maagizo na Bwana kuwaambia wana wa Israeli waende kwa jirani zao na kuomba vyombo vya fedha na dhahabu. Naye Bwana akawapa kibali machoni pa Wamisri kutoa vitu vyao kirahisi. Hivyo wakawagawia Waisraeli mali zao kabla hawajaondoka Misri. Bwana akamwambia Musa kwamba usiku wa manane atapita Misri na kuwapiga wazaliwa wa kwanza kuanzia kijakazi mpaka kwenye ikulu ya Farao. Ila kwa Waisraeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi, na hivyo watapata kujua jinsi Bwana alivyowatenga na Wamisri. Kwa kila muujiza ambao Musa na Haruni walifanya mbele ya Farao, wachawa na wachawi wake waliweza kugushi tukio kama hilo, miujiza bandia au feki. Ushindani huu katika nyua ya Farao unatukumbusha pambano kuu kati ya wema na ubaya. Shetani anaweza kutumia uwezo wake mdogo kuleta mateso na huzuni kwenye safari yetu, lakini hawezi kushindana na Muumba wa mbingu na nchi. Siku inakuja upesi ambapo kila goti litapigwa na kila ndimi itakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kisha pambano kuu litakuwa limekwisha na kwa mara nyingine tena ulimwengu utapata amani kamilifu. Ukweli unabaki pale pale kwamba nguvu ambazo Mungu alimpa Shetani wakati anaumbwa hazijaondolewa. Kama Mungu angemnyang'anya uwezo wake, angedai kuwa ndiyo sababu ya kutoweza kutoa maisha bora kuliko yale ambayo Mungu anaweza kutoa kwetu. Soma kitabu cha Pambano Kuu katika website ya maarifa mtandaoni.com au roho ya unabii.org au maarifa mtandaoni.africa. Hakika adui anao uwezo fulani wa kuwawezesha mawakala wake wa kibinadamu kufanya miujiza. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu anatuonya katika muktadha wa matukio ya siku za mwisho, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo na kuonyesha ishara kubwa na maajabu ili kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Mathayo sura ya 24 na lile fungu la 24. Njia pekee ya kuepuka kudanganywa ni kwenda daima kwenye neno la Mungu, na waende kwa sheria na ushuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Ni fursa yetu kupiga magoti kwa kadri iwezekanavyo tunapoomba hadharani, katika ibada ya hadhara na faragani. Ni wajibu wetu kupiga magoti mbele za Mungu tunapotoa maombi yetu kwake. Tendo hili linaonyesha utegemezi wetu kwa Mungu.
Leo pia nitakuacha na maswali. Swali la kwanza, ni mapigo mangapi yalikuwa kwa Wamisri tu? Swali la pili, kwa nini wachawi walishindwa kuigiza mapigo? Swali la tatu, pigo la mwisho lilikuwa lipi? Swali la nne, kwa nini Farao hakutaka kuwaachilia Waisraeli? Ufunuo sura ya 16 inaeleza mapigo haya yanakuja siku za karibuni kabla ya dunia kuisha. Je, tujitayarisheje na hayo mapigo? Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa msikilizaji mwema. Niliyekuwa nikikusomea masimulizi haya ni Barnabas Samuel Mlumbulila. Naye ambaye ameandaa masomo haya ni Madam Grace Momadi. Hadi wakati mwingine tena, Mungu atubariki sana katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.